Ambia Minji Minji tunaleta watu kutoka kona zote za Nairobi, Kenya na hata East Africa. Leo tuko na mgeni wetu Liz. Liz, hebu unajua nimefurahi nimesikia wewe ni wa Eldoret.
Hata mi nimefurahi sana, nimefurahi kufika Minji Minji.
Ehe. So unatutazamanga kutoka Eldoret.
Na watch live kutoka Eldoret, nimekuwa nikifuatilia Minji Minji.
Ehe. Ah, good. Na karibu sana tena zaidi. Najua tumeshakukaribisha, lakini acha tukukaribishe tena zaidi na zaidi na zaidi.
Asante.
Sasa Liz, uwe ni uko na miaka ngapi?
Kwa sasa niko na 30 years.
30 years. Uko na watoto wangapi?
Yeah. Nina watoto watatu.
Watatu.
Nina first born ako na 11 years, second born ako na 8 years na third born ako na 2 years 5 months.
First born? We! Hiyo yote tu mtu ako na 30 peke yake.
Mimi tu na ninaongeza.
Guy Ay, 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 ay. Unafanya nisikie ni kama niliachwa shule nyuma.
Uliachwa?
Mimi na hizi miaka zangu niko na tu wawili.
Akia.
Sasa niambie, first born kulikuwa aje? Kulikuwa na shida yote ama kulikuwa sawa? First born.
Sasa first born wakati nilibeba tu mimba tu vizuri, lakini nilikuwa na shida, nilikuwa sikuli. Ikafika time my sister akapass na uchungu ilinianza hiyo siku.
Oh, iko ulishikwa na ka stress.
Ile kushtuka. Nimeenda, mwenye alinielezea kunielezea ni nini imefanyika. So nilienda nikapata kuna ile moto ya matanga na hapo ndio nilianguka na nikapelekwa hospitali.
We? Ui.
After kufika hospitali nikakaa huko 10 days na umangwa tu.
10, ulikuwa wiki ngapi?
Mtoto atoki.
Mimba ilikuwa wiki ngapi?
Alikuwa almost, alikuwa miezi 8.
Almost. Oh, kwa hivyo ilikuwa kama 36 weeks.
Yeah.
Aha.
So mtoto atoki, damu yangu iko chini na weight yangu ilikuwa 33 kgs.
We? We wacha.
Hey.
Ulikuwa 33 kgs.
33 kgs.
Kwani ni beli ya unga? Are you serious?
Hata ya unga afadhali.
You're not serious?
I'm serious.
33 kgs.
Yeah.
Na uko na mimba?
Niko na mimba kabisa.
Na umefika miezi 8? 33 kgs. Na mtoto kwani alikuwa ngapi?
Mtoto alikuwa 2 kgs.
0.1. Kwa hivyo ulikuwa 31.
Hata tuseme nilikuwa 30.
30. Okay. So watu walikuwa wanaona unaenda.
Si nilikuwa naenda, ningelala kwa kitanda, daktari anakuja anauliza huyu ameenda kutangatanga wapi?
Guy.
Najifunua namwambia niko hapa, hata anashtuka.
Are you serious?
I'm serious.
Sasa kukaendelea aje?
So kutoka hapo ikawa naenda theater, but kila mtu anaogopa kuniguza juu alikuwa anajua tu siamki. Nilijikaza tu, but ikafika time Mungu akanisaidia. Nikaekwa ile sinto, ile maji ya uchungu. Sasa uchungu badala iende kwa mtoto ilienda kwa kichwa. Nikakuwa kaa wazimu.
Sasa haiko hapa kwa womb, iko kwa kichwa.
Naisikilia kwa kichwa.
Guy.
So niling'ang'ana tu, nikarudi sasa ile uchungu ilini affect sasa, si kukua vizuri kabisa.
What do you mean uko vizuri kabisa?
Yaani nilikaa chizi.
Ulikuwa aje?
Yes, nimejifungua but ni network imeenda off kidogo.
Oh, because it was too much. Eh. Oi.
So nikang'ang'ana tu. After sasa delivery, siku hiyo kuna daktari tu alikuwa ananichunga na nikaa alikuwa anataka aone kama niko normal. Nikaa tayari alikuwa anashuku ni kuna vile. Akakuja akaniuliza, mama, ati umejifungua? Hebu nione mtoto. Akafunua mtoto, akaniuliza, kitu gani hii umezaa? Hii albino hii, hii vitu ikaangi.
Daktari alikuambia hivyo?
Yes. Karibu niache mtoto. Nilikuwa nimeenda.
Ati alikuambia
Hii kitu, si mtoto, kitu gani hii umezaa?
What?
Hii albino hii, hii vitu ikaangi.
What?
Yeah.
Why would a doctor talk like that? Kwani albino si mtoto?
Sasa hiyo swali sina jibu.
Albino ni mtoto. Mimi nitakujibu. Ukizaa albino, albino ni mtoto kama mtoto mwingine. Aendelea.
Aya. Tukatoka tukaenda home. Sasa sina hata ile experience. I was 19 years.
Sasa ulikuwa unataka kuacha mtoto hospitali?
Sina ile experience. Sijaiona mtoto.
Ulikuwa unaogopa ni ulikuwa una uko unataka hata huyo mtoto?
Nilikuwa sijaamua kulea in short.
Kwa hivyo hata mimba ilikuwa accident.
Haikukuwa accident juu nilikuwa nimeshaoleka, lakini sasa huu mtoto vile nimesikia ni albino, mimi sitaki.
Lakini hutaki huyu mtoto. Oi Jehova, so your heart rejected the child. Alafu sasa venye ulifika nyumbani?
So nikafika nyumbani after 3 days ndio nilijua yenyewe nikaa niko na shida.
Nilinyonyesha mtoto akashiba. Niliachilia nduru.
Kwa nini?
Mtoto anafura tumbo.
We?
Si kufura, yani my mind ilikuwa inaniambia mtoto anafura tumbo, but the kid was okay.
Sasa wewe ni kama wewe ndio ulikuwa umechizi.
Mi nilikuwa nimefyetu.
Wacha nikae vizuri. Ati? Wewe unaanza kupiga nduru?
Naanza kupiga nduru.
Alafu watu wakakuja?
Wakaangalia mtoto wakaniambia hapana, huyu mtoto ako sawa, ni kushiba ameshiba. Angekuwa amefura tumbo angekuwa analia.
Alafu
Sasa kutoka hapo nikaanza kupick tu vizuri, nikalea mtoto. Akakuwa tu mtoto tu mpoa. After 3 months alikuwa tu mtoto very healthy. Alikuwa na 7 kgs.
sasa na albino aliendelea kukua hivyo kwa skin ama?
Ule mtoto alikuwa tu brown, ile weupe ingine tu yenye weupe tu ya kawaida.
Sasa kumbe ni mweupe yako, ilikuwa tu weupe. So ulipata watoto weupe ukadhani ni albino.
Ni jeans zake. Ni daktari aliniambia.
Wacha nikucheke. Okay. Sasa katoto kako kalikuwa tu kweupe lakini unadhani ni albino.
Daktari aliniambia mtoto ni albino. Yenyewe hata mimi nikiangalia vile kalikuwa kadogo, hata mimi naona ni kama ni ukweli.
Na sasa ako aje? Ako na miaka ngapi sasa?
Saa hizi mtoto ako na 12 years.
Na anakaa aje? Ni albino ama ako sawa?
Ni mweupe tu.
Ni mweupe tu, si ndio?
Kama wewe hivi sasa.
Au kama mimi.
Yeah.
Na kwa baba yako wako hivi.
Sana. Ni weupe.
Na bwana sasa ulikuwa una doubt na baba yao anakaa hivi. Ladies and gentlemen, tuache ujinga kama wamama. Na pia kama ukizaa mtoto albino ama si albino, tafadhali mtoto ni mtoto, let's not discriminate, si ndio?
Ni mtoto. Yeah, yeah.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.